Ninaomba nikupeleke katika eneo ambalo unalipenda sana, ambalo ni eneo la mahusiano. Kuna uwezekano mkubwa sana mara nyingine ukawa katika ndoa, katika mahusiano na mpenzi wako wa kike au wa kiume, alafu ukawa ndani yako unahisi kama ameshaanza kukuchoka, hakupendi tena. Na yamkini mara nyingine yeye mwenyewe anaonyesha, anataka kuonyesha kwamba hakupendi, lakini ndani yake kiukweli anakupenda, lakini labda kuna kitu anataka ubadilike. Sasa nataka nikupe dalili 6 za kugundua kwamba bado anakupenda. Dalili 6 za kugundua kwamba bado anakupenda. Yamkini umeanza kumkatia tamaa, lakini ndani yake bado kuna upendo kuhusu wewe. Kuna vitu anaweza akavifanya ukaviona vya kawaida kabisa, lakini hivyo vitu vina signify kwamba bado ndani yake kuna penzi kuhusu wewe. Dalili ya kwanza, mpenzi wako au huyu mtu anakuwa tayari kuomba msamaha. Habishani sana kuhusu kosa, hajitetei sana kuhusu kitu alichofanya, hana very much defensive mechanism au kuwa defensive kwa kitu alichokifanya. Ana utayari ndani yake wa kuomba msamaha. Ukiona hivyo, jua bado anakupenda. Dalili ya pili, anakuwa na kautayari ka kukufanyia surprises. Anaweza kuwa ni surprise ya kawaida kabisa, anakuletea maua, surprise ya kawaida kabisa amekutoa out, surprise ya kawaida kabisa amekununulia kitu, surprise ya kawaida kabisa umesafiri from nowhere akaja sehemu ambayo ulikuwepo bila yeye kukwambia, au alikuwa amesafiri hajakwambia anarudi, ukashangaa amerudi ili tu kukusurprise. Anafanya vitu ambavyo kwako ni surprise. Hiyo ni dalili ya kwamba bado anakupenda. Dalili ya tatu, anafanya vitu ambavyo moyo wako unavipenda. Hawi mgumu sana kwenye kufanya baadhi ya vitu ambavyo unapenda kufanyiwa. Kama wewe unapenda kuhudumiwa, kama wewe unapenda kuletewa gift, kama wewe unapenda kusaidiwa baadhi ya vitu, kama wewe unapenda kujibiwa baadhi ya maswali yako, yaani vile vitu mbalimbali vidogo vidogo ambavyo kwako huwa vinakusuuza moyo wako, hawi mgumu kuvifanya. Anavifanya intentionally, hata kama kupokea kwako wewe kumekuwa kugumu, lakini ukiona kwamba yuko tayari kufanya vitu kama hivyo, ujue bado anakupenda. Dalili ya nne, anajitahidi kwa kiasi kikubwa kuwa mwaminifu kwako. Anajitahidi, sio uaminifu wa kufake, anakuwa mwaminifu kwa sababu anakutanguliza, kwa sababu hataki kuumiza hisia zako. Ujue anakupenda. Dalili ya tano, yuko tayari wakati wote kukuprotect, yuko tayari wakati wote kukulinda. Iwe ni kesi imeenda kwa wazazi wako, atasimama na wewe. Iwe ni kesi imekwenda kwa wazazi wake, atasimama na wewe. Iwe ni issue marafiki zake wanakudiscuss, wanawazungumza, atakulinda. Iwe ni issue ambayo unasimama kwa baadhi ya watu ambao wanakuchukia wewe, atasimama upande wako. Hayuko tayari kufanya wewe kutokukutetea, kutokusimama upande wako. Atakulinda wakati wote bila kujali gharama ya yeye kukulinda. Na mwisho, hayuko tayari kukuudhi makusudi. Unafahamu kwenye mapenzi tuna watu wa aina kadhaa. Kuna watu ambao anaweza akakufanyia timbwili makusudi kabisa, anaweza akakufanyia kisasi makusudi kabisa, anaweza kwa sababu wewe uliwe kufanya kitu fulani na yeye akafanya kitu kama hicho makusudi kabisa. Lakini mtu anayekupenda, ukitaka kujua bado anakupenda, anaweza kuwa katika mazingira ya kukuumiza, lakini ata avoid kukuumiza makusudi. Kwa nini? So ndani yake bado anakupenda. Dalili hizi 6 zinakupa ukweli kabisa kwamba huyu mtu bado ananipenda.